Pride.
Wanajeshi ambao walifanya mapinduzi nchini Gabon mnamo Agosti 30 mwaka huu kwa kumtimua mamlakani rais aliyetangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais Ali Bongo Ondimba, walimtangaza mkuu wa kikosi cha walinzi wa Jamhuri ya Gabon Jenerali Brice Oligui Nguema kuwa rais wa mpito. Jenerali Nguema alikuwa afisa wa ngazi ya juu ambaye amekuwa karibu na Rais Ali Bongo kwa muda mrefu. Video iliyonaswa na Gabon 24 mnamo Agosti 30, 2023 ilionyesha wanajeshi wa Gabon wakiwa wamembeba Jenerali Brice Oligui Nguema ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa Rais Ali Bongo Ondimba. Lakini wengi wanajiuliza huyu Jenerali Oligui Nguema ni nani? Jenerali Nguema alichukua mamlaka Gabon mnamo Agosti 30, 2023. Ni afisa wa ngazi ya juu ambaye amekuwa karibu na rais kwa muda mrefu tangu hata kabla ya kifo cha Albert Bernard Bongo, yaani Omar Bongo, ambaye alikuwa ni baba wa Rais Ali Bongo. Jenerali Nguema ni mtoto aliyekuwa afisa jeshini, alifukuzwa nchini Morocco, nchi iliyo karibu sana na Gabon, kabla ya kuwa msaidizi wa kambi ya Alhaji Omar Bongo, rais wa Gabon kuanzia mwaka 1967 hadi 2009. Jenerali Nguema alibakia kwenye nafasi hiyo hadi kifo cha Rais Alhaji Omar Bongo mnamo mwezi Juni 2009. Ali Bongo alimrithi baba yake, lakini kazi ya afisa huyo ikabadilika. Alitumwa nje ya nchi kama mshirika wa kijeshi katika ubalozi wa Gabon nchini Morocco kisha Senegal, hatua ambayo Jenerali Nguema aliipokea kishingo upande, hivyo kuhisi kama uhamisho wa kulazimishwa, duru za kuaminika zimebaini. Nikinukuu anasema hivi: inafahamika kwamba Rais Ali Bongo alipochaguliwa kulikuwa na migogoro kati yake na Jenerali Oligui. Anasema Florence, ambaye ni profesa na mtafiti katika chuo cha historia ya sayansi, mwanahistoria na mtaalamu katika Afrika ya Kati. Hivyo aliteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali za kidiplomasia kwa muda kidogo kuanzia mwaka 2009. Berger Smith ni mtafiti katika maabara ya Afrika duniani, anathibitisha kwa upande wake kuwa Rais Ali Bongo kuingia madarakani, Brice Oligui Nguema alishutumiwa kushiriki katika jaribio la mapinduzi lililopangwa na Jenerali Ntupa mwaka 2009. Lakini isipokuwa kwamba jukumu lake katika mapinduzi haya lilikuwa halijathibitishwa wakati wa kesi ikisikilizwa katika mahakama ya kijeshi mjini Libreville. Tangu wakati huo alipofukuzwa kwenye wadhifa wake na kutumwa katika ubalozi wa Gabon nchini Senegal kama afisa anayehusika na masuala ya kijeshi. Jenerali Nguema alirejeshwa Libreville baada ya Rais Omar Bongo kupatwa ugonjwa wa kiharusi. Miaka 10 baadaye, baada ya Rais Omar Bongo kupatwa ugonjwa wa kiharusi, Brice Oligui Nguema, wakati huo alikuwa na cheo cha kanali, alirejea nchini Gabon na kuwa kwenye mstari wa mbele. Jenerali Nguema alichukua nafasi ya Frederick Bongo kama kaka wa kambo wa Rais Omar Bongo kama mkuu wa upelelezi wa kikosi cha walinzi wa Jamhuri. Mnamo mwaka 2020 iligundulika kuwa wanajeshi wana uwezo mkubwa wa kifedha. Uchunguzi wa Organized Crime and Corruption Reporting Project, kundi la wachunguzi, lilibaini kwamba Brice Oligui Nguema anamiliki mali kadhaa nchini Marekani za jumla ya thamani dola milioni 1. Mnamo mwaka 2018, kwa mfano, alilipa dola za Kimarekani 447,000 taslimu ili kununua nyumba katika jiji la Silver Spring.
Miezi 6 baada ya kurejea kutoka nje ya nchi, aliteuliwa kuwa mkuu wa kikosi cha walinzi wa Jamhuri ya Gabon, ambapo aliimarisha mfumo wa ulinzi kwa mkuu wa nchi. Dhamira yake ilikuwa kuongoza kikosi cha walinzi katika kambi inayomlinda Rais Omar Bongo. Na siku ya Jumatano Agosti 30, 2023 aliamua kuangusha utawala wa mshirika wake wa karibu. Kwenye gazeti la Le Monde alisema mapema kuwa, na nukuu hapa, "Unajua kwamba nchi ya Gabon kuna malalamiko mengi na watu wengi wakinung'unika kutokana na utawala. Mbali na kunung'unika huku, Rais Omar Bongo ana ugonjwa wa muda mrefu. Kila mtu anazungumza juu yake, lakini hakuna mtu anayechukua jukumu. Hakuwa na haki ya kuhudumu kwa muhula wa tatu. Katiba ilivunjwa, utaratibu wa uchaguzi wenyewe haukuwa vizuri. Kwa hiyo jeshi liliamua kufungua ukurasa mpya kuchukua majukumu yake." Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.